Na mwenzangu Damien Evans. Karibu. Kwa mara nyingine, kinara wa Azimio Raila Odinga amewasuta baadhi ya wanasiasa wanaohamia vyama vingine akisema ni kukosa kuwaheshimu wananchi waliowachagua. Odinga amewashutumu viongozi hao akisema wamekuwa wakienda ikulu ya rais kupokea hongo ili kuhamia katika chama cha UDA na kuwadanganya wananchi kwamba wanawatafutia maendeleo. Haya yamejiri huku Azimio akitishia kufika mahakamani kupinga kuundwa kwa jopo la kuchunguza mauaji ya halaiki Shakahola, kama anavyoarifu sasa mwanahabari Daniel Kariuki.
Huku serikali ikiendelea na shughuli za kutambua na upasuaji wa miili iliyofukuliwa Shakahola, saa chache baada ya Rais William Ruto kuteua jopo la kuangazia swala la Shakahola, Odinga amekashifu rais kwa kuunda jopo hilo, akidai ni bunge tu yenye uwezo huo wa kuendesha uchunguzi.
Rais hawezi kuunda jopo kazi ya kufanya uchunguzi, maana yake executive ni mshukiwa. Executive ni mshukiwa. Kwa hiyo bunge ndio iko na jukumu.
Huku serikali ikizuilia Wakenya kuingia kwenye eneo hilo la Shakahola na kushikilia kuwa wanaendeleza uchunguzi, hili limewakera viongozi wa eneo hili la Pwani.
Hata waandishi wa habari hawajakubaliwa kuingia kule Shakahola. Sasa ni uchunguzi gani ambaye inafanyika hapa Shakahola na watu tayari wamekufa? Kama wewe unafukua maiti kwa kaburi, hiyo ni siri.
Shakahola iko Kilifi. Viongozi wa Kilifi ni lazima wahusishwe na ule uchunguzi ambao unaendelea. Maanake sisi ndo tunajua nyumba yetu iko namna gani, ama sio?
Ile shamba yote ni makaburi. Hii story ilianza kitambo, na mimi nilisema DCI walikuwa wapi? NIC walikuwa wapi? NSIS walikuwa wapi?
Kulingana na Odinga, kuteuliwa kwa jopo hilo ni njama ya kuficha yale yaliyokuwa yakitokea katika eneo la Shakahola.
Tunataka hii maneno ichunguzwe vizuri, lakini hawezi kuchunguzwa na serikali ambayo inashukiwa ilikuwa ndani ya huko. Wanataka kuzika hii maneno, ndio sababu wanaunda ile tume, anaweka marafiki zake huko ndani ambayo watafanya ripoti ile ambayo yeye anataka.
Na mimi nitasimama kidete. Hilo jopo ambalo limechaguliwa hilo la kuangalia Shakahola, mundakasikira mwewe, hatutakubali hata mara moja. Hawatathubutu kuingia hilo shaka, vile vile alivyomzuia mzee Raila kuingia, hao hawataingia.
Sasa nataka niwaonye serikali, wa mwanzo mulizembea, saa hizi msizembee, kwa sababu Mackenzie mkimwachilia, wacha nimalizikie hapo.
Na baada ya mazungumzo kurejea kwa pande za Azimio na muungano wa Kenya Kwanza, baadhi ya mambo Azimio yametaka kuangaziwa ni kuhusiana na kuhamahama kwa viongozi kutoka chama kimoja hadi kingine baada ya uchaguzi. Kinara wa Azimio Raila Odinga akilizamia swala hili Jumamosi, ambapo amewashutumu wote ambao wamefuata mkondo huu na kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza.
Alafu vile vile sisi tumesema ati tukiendelea mbele, hii umalaya ya wanasiasa ambaye wamechaguliwa na chama moja, akienda pale anapewa rushwa, anaingia pande ile nyingine, ikwishe.
Muungano wa Azimio ukitoa siku 30 kwa kukamilika kwa mapatano. Wanaazimio wamesema kuwa iwapo hili litakwama, basi uwanja utakuwa huru kwao kurejelea maandamano.
Lakini ninajua safari hii ama wakati huu upande ule mwingine mko na njama ya kusambaratisha yale mahuiano ambayo yanatakikana.
Viongozi hawa walihudhuria mazishi ya mzee Daniel Kokoro eneo la Chonyi, kaunti ya Kilifi. Miongoni mwa masuala wanayoshinikiza ni kupunguzwa kwa gharama ya maisha na kufunguliwa kwa seva za IEBC. Daniel Kariuki, KTN News.
Na maaskofu wa kanisa Katoliki sasa